Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na vipi hali zenu ndugu zangu wote kwa ujumla? Za masiku nimewapotea kidogo kulingana na mihangaiko, pia mkijua na huu mwezi kidogo tunapunguza spidi ya makazi yetu. Niende kwenye pointi. Somo letu la leo linasema ukitaka kushinda kesi. Kama unataka kushinda kesi, mimi tafuta vitu hivi: mchanga wa njia iliyokufa, barabara ambayo ilikuwa inatumika miaka ya nyuma, ilikuwa inatumika kipindi cha nyuma, lakini kwa sasa haitumiki tena. Hifadhi mchanga wako. Chukua mchanga wa makaburi, chukua tu mchanga wa makaburini pale, hifadhi. Tafuta na dawa inaitwa mlangamia na nyingine inaitwa msegesi. Ukishapata vitu vyako hivi, unavichanganya kwa pamoja. Unachukua karatasi nyeupe ambayo haina maandishi wala mistari. Naomba mnisikilizege kwa makini, wacheni kufanya vitu na kurudisha majibu yaliyo hasi. Unisikilize vizuri, ndio maana najitahidi sana kufafanua kama vile nalipwa. Nafanya hivi kulingana na nini? Kwa sababu nawapenda kama mnavyonipenda. Najua ninapendwa, kwa hiyo acha nijivunie hicho. Sasa basi, ukishachanganya hizi dawa zote na umechukua karatasi yako haina maandishi, unaandika majina wa wanakesi wote. Changanya watu wote huko wanahusika na kesi hiyo, changanya wote, alafu chukua na ile dawa weka kwenye karatasi, alafu utafunga kwenye kitambaa cheusi. Baada ya kufunga, nenda kazike, nenda kafukie kwenye kaburi kwa manuizi yako unayoyataka wewe kuifunga kesi yako. Nieleweni jamani, manuizi ndio kila kitu. Naomba niishie hapa kwa siku ya leo. Nadhani ni somo fupi, lakini limewapendeza watu wengi na ni njia ambazo nazitumia kwa wale walioonewa. Mimi ukija unataka kumdhulumu mtu, unataka kumfanyia mtu ambaye hauna nini, sijui umechukua cha kwake, bado wewe unataka tena kumtandika au kumfunga mdomo, kuifunga akili yake, mzee, mimi nakutimua. Naomba chonde chonde, kwa unayefanya zoezi hili, hakikisha wenye kesi wanakuonea au wamekuonea. Hakikisha kesi hii wewe umesingiziwa au hujapata haki yako. Hapa majibu utayapata kama wanavyoyapata wengine. Unanielewa sawa sawa? Kama kuna kitu hujauliza, naomba komenti yako, uliza chochote, sema ni kitu gani au somo gani nililete hapa. Sawa sawa, sina choyo. Dhumuni la kuleta kitu hichi nina sababu za msingi. Sikufundishi uchawi ili ukaonee watu, sikufundishi vitu vya ajabu walivyotumia wazee ili ukafanyie watu ovyo ovyo. Mzee, jitetee kwa wewe unayekosa usaidizi. Hii ndiyo njia pekee. Nasema hivi kwa sababu gani? Marehemu babu, baba wote waliwahi kuniambia, mjukuu wetu, katika hii dunia, naomba mlibebe hili neno, katika hii dunia hakikisha kipo kitu unachokiringia. Pambana unavyoweza, iwe ni pesa, iwe ni chochote kile, lakini hakikisha kipo kitu ambacho wewe utajivunia. Naomba niishie hapo, chukueni hicho kidogo. Naam, namba za simu utaanza na alama ya kujumlisha kisha 255 743 19 98 47. Tabibu Muombe au Dokta Muombe almaarufu Kenya. Nakuja siku za usoni, nakuja hapo. Mtulie kidogo, pakitulia nakuja hapo ndugu zangu. Mnanihitaji kweli na nami nawapenda kama mnavyonipenda ninyi. Naam, wacha niwaachie hapa. Kama una swali namba hiyo hapo, njoo inbox uliza kwa makini. Kama kuna mahali pametetereka, rudia hata klipu hii mara mbili mara tatu. Vile vile usiache kusubscribe kwa sababu utapitwa na vitu vingi. Utapitwa na vitu vingi. Kila kunapokucha mimi nina vitu vingi mpaka sijui hata nilete kitu gani. Kwa hiyo nimeamka na hichi, chukueni sadaka hii. Naam.